Mchezaji mmoja mmoja sisi tumekamilika hasa, lakini bado hakuna garantia kwamba lazima upate points tatu. Mpira huo haupo. Tunayo dhamira ya kushinda, tumejipanga na wachezaji wetu uzuri wake Mungu amejalia, majeruhi aliyebaki ni mmoja tu so far, Ambundo. Mustafa kisharejea, Mapinduzi Balama kisharejea, wameungana, kikosi chote kipo hapa, na tumetoka kucheza mechi ya mwisho Songea pale, naendelea kucheza mechi mazoezi kule kambini Avic. Lazima upate match fitness. Wakati mwingine kujipa hii muda, unasema umetoka kucheza mechi ukae muda mrefu, unapoteza focus, unakosa match fitness, unakuja unachukua 2, 3, 4, 5, unakuwa haumo.
Mambo ya kurusha rusha.
Kwa sisi tumejipanga na tunaamini kama nilivyosema, points 3 insha Allah zitakwenda Jangwani. Hii mechi ni mechi maalum na ndio maana tumewaita hapa leo. Tunao mpango, nadhani nilisema kwenye kabla, nadhani wakati press gani pale Kaunda, kwamba mechi za Yanga ziwe ni mtoko, iwe outing. Yaani mtu akienda uwanjani kwenye mechi ya Young Africans anakwenda outing, kama vile mnavyokwenda Coco Beach kula miogo, au mnavyokwenda Elements kucheza disco, au mnapokwenda Twanga Pepeta au sijui wapi kucheza, basi ni mtoko kamili, ni outing. Kwa tunao mpango na tunaanza na mechi na Azam, zile mechi ambazo sisi ni wenyeji, tutaweka pale burudani za aina tofauti tofauti nyingi, zikiwemo mziki wetu ambao sasa hivi uko juu wa Bongo Flava. Kesho na kesho kutwa tutakuwa tuna update wasanii ambao watatumbuiza. Ni kama vile unavyoona siku wiki ya mwananchi. Yaani mechi, unajua mpirani kule wenzetu Europe au nchi zilizoendelea haishii kwenye mpira tu dakika 90. Kunakuwa na entertainments nyingi zinazokufanya mtu uone raha kwenda uwanjani. Hivi ndivyo Yanga ambavyo anataka kutambulisha mambo yake msimu huu. Huwezi kwenda uwanjani pale watu wamenuna wanasubiri dakika 90, na bahati mbaya mshanuna, mnaingia mnapigwa tatu labda, mfano. Mnaumia zaidi, lakini angalau kwa burudani basi utaumia hili, lakini hili litakufariji. Ndivyo wenzetu wanavyofanya, na sisi tutaanza Jumamosi, na kama nilivyowaambia tuta update wasanii ambao watatupa burudani. Viingilio vya mechi hiyo 5,000 mzunguko, VIP B 10,000, 15,000 VIP A. Ile Returns of the Champions ndiyo slogan kuu kwenye ligi ya safari hii, tunaendelea nayo kokote pale unapozungumzia Yanga kwenye msimu huu, tunataka kikombe chetu. Sisi ndio mabingwa wa kihistoria wa taifa hili mara 27. Mara 27 guys. Usizungumze zungumze vitu tu kama umeelewa. Mtu anasema mimi mkubwa, timu yangu kubwa. Wapi ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa wa club unapimwa kwa mataji kwanza. Tunaposema Real Madrid ndio club kubwa duniani kupita klabu yoyote, ndio club kubwa kwa sababu wanaangalia trophies walizokuwa nazo. Nadi Al Ahly wanaposema ndio club kubwa Afrika kupita klabu yote, wanaangalia kabatini brother, hawaangalii porojo za kusema tu mimi mkubwa wakati mataji una viduchu. Ahli, Nadi Al Ahly wanaitwa wale. Yanga ina mataji ya ligi kuu 27. Sijazungumzia yale ya Tanzania nzima, yale yalikuwa inaitwa ligi ya Muungano.
Sijazungumzia na mataji mengine, yani jumla mataji yote ya Yanga yanafika 200 hivi. Hii tena tunazungumzia baada ya uhuru. Huko wakati wanacheza kina mzee Kondo Kipwata nyuma huko kina Captain Malik huko, kulikuwa na mataji mengine ya hatari mengi mno. Yanga ni mtu anakaa anazungumza kuna klabu kubwa nchi ya Yanga. Juzi tumeenda Songea, nchi ile mji umesimama. Mji mzima kimya. Nimesafiri kwenda Songea na klabu nyingine, nimeona, nimesafiri, nimekwenda Bukoba na klabu nyingine. Nakwambieni through my experience, Yanga ni kitu kingine ndugu zangu, muisikie hivyo hivyo. Mimi nilikuwa maarufu, lakini umaarufu wangu umeongezeka mara milioni toka nimeingia Yanga. Kila mtu akuona. Juzi nimeona trafiki moja maskini ya Mungu, mahaba yake kwa Yanga Afrika kapiga sote, kama hii usinitetee matatizo na IGP Sirro. Mahaba, mahaba. Yanga sio kitu cha mchezo jamani. Tunaimba tu Yanga tunaichukulia poa. Hii inatokea, kuna wakati mnatokea kama vile ulivyoona Ahly wana mataji nadhani 9 kama sikosei ya Afrika peke yake. Lakini walikaa miaka fulani hawakushinda hicho kikombe. Even Real Madrid wana mataji mangapi ya ubingwa wa Ulaya? Lakini hata sasa sio wao bingwa mtetezi, na kuna miaka hajashinda ubingwa. Inatokea, ndo mpira ulivyo. Liverpool walikaa miaka zaidi ya 20 na 30, sijui kama 20 na ngapi. Mara mwisho ilichukua 1990. 1990 hapa watu wengi hamjaja duniani hapa. Wakaja wakashinda na wamerudisha hadhi yao. Juzi sinaona mtu kala 5. Hapo wenzetu kwa wanafungwa 5 wala hamna kusalitiana hapo. Huyo mnamaliza mechi wa hadha salamu alaikum, kila mtu asema bwana tumefungwa, tumefungwa. Hey, yani mpira huu unajua ngoja niwaambie kitu. Na hii hata tena hii nasema na wanayanga wenzangu. Pamoja na ubora tunaotamba nao wa kikosi chetu, lazima kuna siku tutafungwa. Purely that's the football. Hata uwe vipi. Yaani sisi hapa tuna Bangala, sisi tuna Mwamnyeto, sisi wote wale. Lakini ipo siku aidha kwa ubora wa wapinzani wetu siku hiyo au kwa sababu nyingine yoyote ile, wachezaji wetu hawajaamka vizuri, mechi imekataa, mmeenda kucheza kwenye uwanja labda plani ya mwalimu haikuwa, nafungwa. Huo ndo mpira. Na tuanze kuanza kujiandaa. Yaani ukiwa mwana Yanga halisi na unashabikia mpira, unashabikia klabu hii, lazima ujue kuna siku timu yako itapoteza. Tusiwe kama wenzetu ambao wakifungwa tu wamesalitiana. Hakuna mpira wa hivyo. Haupo mpira wa hivyo. Ni lazima huo. Unakuwa kiongozi wa mpira au mshabiki wa mpira, yani unapata wapi legitimacy ya kuongea mambo kama vile timu yako wewe ni bora kuliko wale the Giants of Brazil 1970, Pele, nani Jairzinho, Carlos Alberto Pereira. Wewe unawafikia wale na walifungwa. Wewe unafikia the dream team kama Barcelona ya 1992, Hristo Stoichkov, George Hagi, Romario de Souza, wote ni left footer. Bakero, Pep Guardiola wamefungwa. Wewe timu yako ina nani wewe? Ni watu vipi nyinyi mnazungumza maneno ya hayawani haya? Sisi tunapata uongozi, tunapewa dhamana ya kuongoza mpira, ya kuongoza clubs hizi kubwa, halafu tunaaminishana kwamba timu zetu hazistahili kufungwa. Wanayanga, chonde chonde, akili ondoeni. Hiyo ni akili ya kimatope. Nasema hata tumlete Messi acheze kule mbele na kina Mayele, nyuma yao au mbele yao po Ronaldo, ipo siku pale tutafungwa. That's the football. Hii lazima tuanze kujijenga kisaikolojia hii. Yaani iwepo. Hakuna timu ya kufungwa, lakini ndo mpira. Ndio mpira. Mwaka 1999 mimi nafanya marejeo makubwa ya kimpira. Manchester United ilishinda makombe matatu, ngumu sana kwa Uingereza kutokea. Walishinda FA, wakashinda wakati nadhani kwa Barclays Premier League kama sikosei, wakashinda na Champions League.
Hey. Oh, subhanallah, wakaingia ngao jamii. Kilichowakuta kwenye zile Super Cup ngao jamii, wakaenda iko balaa tupu. Ligi iliyofuata pachu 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 pachu. Naheshimu sana kitu kimoja nilichokipata kutoka kwa Yanga. Washabiki wa Yanga hawajioni miungu watu. Sio washabiki. Washabiki hata wa Simba hawana shida huko, au Azam au Coast. Yaani viongozi nazungumzia, sorry. Hawajioni miungu watu. Wanakubali nadhari za kimpira. Wanazikubali. Yaani huku nimejifunza kitu kipya kwamba huku mpira unazungumzwa tu kwamba tutafungwa, unaweza tukashinda. Hakuna huku nadhari za kusalitiana salitiana. Wewe ukiona kila timu inapofungwa wamesalitiana, kuna kitu wanakificha nyuma ya pazia. Hatujashinda sisi, tumefungwa hapa finali FA. Hivi nilisikia kuna usaliti? Hebu pateni picha na kuombeni swali moja tu. Nendeni mkajiulize. Kuna mchezaji wetu alipewa red card, si mnamjua? Ile mechi ya finali FA. Eh? Hamjui? Mukoko, si ndio? Rafu ile katika hali ya kawaida ingetokea angefanya mchezaji wa upande wa pili kwa mchezaji wetu kwa staili ile ya rafu, wallahi yule mchezaji angetolewa kafara mchana mchana. Angetolewa kafara, angeonekana yule kasaliti. Shehe, Yanga ni msikia Mukoko kalaumiwa. Wote wamerudi, wamekuta mataka, wametufunga basi twendeni. Wamekuja juzi kwenye ligi tumefanya tu kule chali. Ndio mpira, timing tu. Ona kama sema tumesalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu naona linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na linazoeleka sasa, linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mnapata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani? Nakwambia atanijua mimi nani? Hatuwezi kuendesha mpira kusalitiana salitiana. Sisi tunasajili wachezaji, mnatamba wenyewe, sisi tuna kikosi kikubwa. Jamani, nyinyi mlisikia hapa sisi pre-season yetu ikawa nalaumiwa. Tukawa tunaambiwa si pre-season tumeenda kucheza tu Morocco. Eh? Na kweli sisi watu kupata pre-season nzuri. Corona iliathiri wachezaji wetu, it's true. Hatuna shida haya, tumetolewa. Sasa timu imeimarika. Ah, wote nyinyi mmeimarika, sisi tumeimarika. Tulivyokutana ikawaje? Haya, niwaambie ndugu zangu, nisiwachoshe sana, nimetaka nilisema hivi maksudi bila kuingilia maisha binafsi ya watu, na nimekemea jambo la kimpira ambalo mimi linanikera kwa sababu na mimi mwenyewe ilishanitokea mara kadhaa, mambo ya hovyo hovyo, nazungumza mambo ya hovyo hovyo tu. Wachezaji kadhaa wameathirika na hili jambo kiakili, wengine walitamkwa kwenye maredio, kwenye ma TV. Huyu mchezaji ndani akiondoka anaondoka na kitu gani kifuani? Yanga uzuri wake wakisema no no. Yanga hawana mambo ya hii chupli chupli, sijui mchezaji kasali au akikwambia wewe utoke hapa unaotoka. Yanga waliwahi kufukuza timu nzima na babangu akiwemo, timu nzima, tena sio timu. Jamani, jamani, mimi sisemi kwa sababu ya baba yangu, ulizeni kuhusu Sunday Manara, ni mtu kwa mpira. Hawa labda mara 100 yake au mara elfu walifukuza, hawakujali Sembuli, Dilunga, Sande, Kapera, Tenga huyu alikuwa mwenyekiti wa TFF, wote na viongozi. Marehemu Mzee Mangara Tabu alikuwa na heshima kubwa mjini, mwenyekiti wa Yanga, alafu anaongoza ile zamani naita sijui ni Tanzania Press kwa kitu gani ile mambo ya uchapaji, ye director general, yani sio mtu mdogo, yeye na timu yake wakaenda wakafungua pani, hawakucheza cheza. Lakini nyinyi mnaitana wasaliti bado mmo, nyinyi shughuli wasaliti bado wamo. Leo nasikia masikio jamani, nawashukuru sana, tukutane. Tuna kitu tunataka kufanya. Kuna issue ya promotion ya mechi hii.
Kupitia social media zetu kuanzia leo, kesho, leo tutakuwa tunatoa zawadi kila siku mpaka siku ya Ijumaa za tickets na jezi. Na nimewambia wenzangu kwenye idara, lazima tu inspire sasa washabiki wapya. Mimi sina shida, watu wa Yanga wapo. Yanga ukiacha zile takwimu za zilizotolewa kule Voice of Lalini hii za milioni 40, Yanga ina washabiki kweli wanaojulikana kwa data wasiopungua. Maana sisi hatuwezi kufanya chupli milioni 40 na maana ndio nchi nzima. Lakini kwa Tanzania sisi hatupungui milioni 20 mpaka 25. Hao wapo. Kwa hiyo tunahangaika na kuna kundi la watu ambalo lenyewe halijafanya maamuzi ya kwenda kwa mshabiki wa aidha Azam au Coast au Young Africans. Wapo watu bado mpaka leo. Hawa lazima tutengeneze strategic plan, tena rolling. Rolling, unajua maana yake? Endelevu. Yaani rolling strategic plan ya kuwin masa ambayo yenyewe iko. Kwa hiyo moja zawadi tutakazozitoa tunajielekeza kwa inspire, kuvutia washabiki wapya ambao watakuja kuisupport club hii. Hii ndio club ya watu, People's Club. Hii ndio klabu ya wananchi wa nchi hii. Hii klabu ndio iliyoshiriki harakati za kumuondoa Richard Campbell na Edward Twining kwenye ikulu ya Magogoni na wenziwe. Hii ndio klabu ambayo ofisi yake ilitumika kama sehemu ya harakati za kulikomboa taifa hili adhimu kabisa. Hii ni klabu ya watu, People's Club. Sio klabu tu imetoka toka, imeanzishwa so baadaye mnakaa sokoni mnacheza bao mna Hii nayo history ya nchi hii. Big history. Nyie vijana muelewe hii klabu ina historia. Mkikaa mnapoandika andika vibaya Yanga, muweke heshima vizuri. Hii klabu ina historia kubwa, na sio uhuru tu wa Tanganyika, lakini hata uhuru wa Zambia. Wazee wetu viongozi wa zamani wa Zambia wa Young African walikwenda Zambia kuungana na chama cha UNIP, wakapeleka makomando kule, vijana wanaharakati kutoka Young Africans kwenda kuikomboa taifa la Zambia. Na ndio maana heshima ya uwanja wetu tumempa marehemu pale rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda,